Jimbo la Iringa mjini, wananchi wameniagiza niwaambie maneno yafuatayo. Baada tu kutuondoa madarakani, leo manispaa ya Iringa mjini imegeuza, imekuwa kama Syria. Wafanyabiashara wadogo wadogo aina ya machinga wamezuiliwa kufanya biashara masaa yote. Hili jambo ukienda Marekani lipo, ukienda Dar es Salaam lipo, ukienda Morogoro lipo, lakini kwa Iringa machinga akitembeza bidhaa zake saa 1, saa 2, saa 3 wanakamatwa na migambo wa halmashauri, na wakikamatwa wanapigwa faini za 200,000 na mkurugenzi wa halmashauri. Sasa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa hivi sasa tunavyozungumza, swala la umasikini Tanzania siku hadi siku inazidi kupanda juu, na ndio maana hata rais wetu Samia Suluhu Hassan, maskini ya Mungu, hata wewe ikitokea umwambie uko tayari kumkopesha, hata hawa watu hawa weke rehani, lakini wewe umpe hela, Samia yuko tayari kusaini mkataba. Anahangaika kukopa fedha ajikwamua na umasikini, lakini kwenye nchi yenye rasilimali za kutosha, nguvu kazi ipo. Sasa tunajiuliza, kama tunazuia machinga wasifanye biashara, huo umasikini tunajikwamua? Tunazuia dereva bajaji, anaendesha bajaji kwa siku anapeleka hesabu kwa tajiri yake 15,000, alafu akikamatwa na madiwani hawa manispaa wanapigwa faini ya 200,000. Hiyo akili matope. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wananchi wanasema hizi kero kwao ni kubwa, lakini wana imani na sisi tukichukua madaraka tutaweza kuwaokoa people. Lakini nataka niwahakikishieni, sisi leo toka mmetuchagua, huu ndio mkutano wetu wa kwanza, na mkutano huu kimsingi hatujafanya maandalizi makubwa, tumefanya maandalizi ya siku moja, na haya mliyoyaonyesha kwetu, haya ni mahaba makubwa sana. Hii ni ishara mnatuhitaji. Tutajipanga vizuri kuhakikisha tunawatumikia, tunaweza kuwaokoa kwenye haya manyang'au yaliyopo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa kanda, wananchi wako wana kero, na leo wameniambia niwaambie viongozi mlioko hapa wanahitaji mwanga wenu. Nini kikomo cha haya manyanyaso wanayoyapata hawa watumishi ya kikokotoo? Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja baada ya kustaafu, alikuwa anahitaji kupata milioni 100, lakini kakumbana na kikokotoo amepata milioni 25, na hata haelewi ataishi au atakufa. Jambo hili ni wizi wa wazi na haieleweki. Sasa hivi mapato na matumizi hayasomwi, mambo vululu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, watu wana imani kubwa sana na wewe, wana imani kubwa sana na viongozi wa Chadema ili waweze kuwaokoa, waweze kuwaondoa kwenye hili dimbwi walilopo kwa sasa.